Sisi Ofisi ya Waziri Mkuu tunaendelea kushirikiana nanyi. Nimeona mojawapo ya changamoto hapa ni upatikanaji wa fedha, lakini kama ambavyo mmeona serikali imefanya sasa hivi, serikali ilianzisha tozo maalum kwa ajili ya kukusanya fedha ambazo zitakwenda mfuko wa ATF, na mkurugenzi mtendaji yuko hapa kwa ajili ya kuchagiza mapambano haya dhidi ya ukimwi na maambukizi ya ukimwi. Kwa hiyo changamoto hii tunajua kama serikali kwamba ipo, na hususan pale ambapo wadau wetu nao wanapokuwa na majukumu mengine na kupunguza mkono wao katika shughuli hizi, lakini serikali haiwezi kuwaacha wananchi wake. Na kama ambavyo mmeona, serikali imeendelea kuhakikisha kwamba huduma na vifaa vyote vinavyohitajika vinakuwepo. Hakujatokea upungufu ambao umeleta changamoto katika nchi yetu. Kwa sababu gani? Kwa sababu serikali iliamua kwamba hata pale ambapo wadau watakapojitoa ihakikishe kwamba upatikanaji wa vifaa hivyo unakuwepo. Lakini vile huduma zingine mbalimbali, huduma za ushauri, una ushauri nasihi, na kadhalika, vyote hivyo vinakuwepo. Na ndio maana TACAIDS inaendelea kuboresha hata mfumo wake wa kuwafikia wananchi katika kanda na kufikia katika mikutano mbalimbali mahali ambapo wapo napo huduma hizi ziweze kuwafikia. Kwa hiyo ni wape changamoto tena kwamba ni kwa ushirikiano wa pamoja, tukishirikiana tutaweza kupiga hatua kubwa. Nimeona hapa maambukizi kwa kina mama wajawazito na wametambuliwa, ni jambo ambalo ni zuri, na ni vizuri kwamba umezungumza Mheshimiwa Rais kwamba nao wana encouraged kushiriki katika kupata huduma, ushauri, lakini vile vile kupata dawa, kuzingatia dawa ambazo zinasaidia kufubaza makali ya virusi vya ukimwi. Hili ni jambo ambalo ni jema sana. Mojawapo ya kitu ambacho labda tutahitaji kufanya, mganga wetu mkuu, mimi ningependa kujua kwamba hawa ambao wamegundulika, akina mama hawa wajawazito, key economic activities zao ni nini? Kwa sababu taarifa hii ni muhimu sana katika kutengeneza mikakati inayowafikia aina ya watu ambao kwa namna moja au nyingine tunaona kwamba wako prone kwa kupata maambukizi haya, hususan hawa akina mama wajawazito. Ni jambo ambalo ni muhimu sana. Katika ziara yetu ya leo tunataka kuona, lakini vile vile kushirikiana na wale wadau wetu wengine. Inatupatia vile vile uelewa mkubwa wa shughuli zao na changamoto ambazo wanakumbana nazo, na kupitia tume yetu ya kudhibiti ukimwi tunatengeneza mikakati mbalimbali ambayo itasaidia nao kuweza kupata na kuboresha mapambano dhidi ya ukimwi katika mkoa huu na katika kanda nzima ambayo tutatembelea katika ziara hii.
Lakini katika kutekeleza afua za ukimwi kupitia halmashauri zetu 8, hawa wameweza kufikia jumla ya watu 17,842 ambao wanaume ni 3,431 na wanawake 7,630 na vijana rika balehe 18,000. Hii ni kazi tuliyoifanya kwa kushirikiana na wadau hao nilioweza kuwataja. Lakini vilianzishwa vikundi 613 vya uzalishaji mali, vikundi vya hazina yetu ni 2460 ambavyo vilikopeshwa shilingi milioni 32,663 kutoka kwa wadau na halmashauri. Na shukrani kwamba pia utatembelea vikundi viwili leo kwa mkoa wetu wa Mwanza. Ushirikiano wa Konga, kama tunavyojua, Konga ni jumuiya ya watu wanaoishi na VVU. Mkoa wa Mwanza una jumla ya Konga zipatazo 8 zenye wanachama 12,332 na zinafanya kazi ngazi ya halmashauri kupitia usimamizi wa Baraza la Taifa la Watu Wanaoishi na VVU, yani NACOPHA. Konga zimekuwa zikishirikiana na mkoa wetu pamoja na wadau wengine katika huduma za uelimishaji wa VVU na ukimwi, uhamasishaji wa upimaji wa VVU, ufuasi wa dawa, kutoa elimu ya kupinga ubaguzi, unyanyapaa na wa VVU, pamoja na kujiunga kwenye vikundi vya kuwezesha kiuchumi, ambapo kwa mwaka 25/26 jumla ya vikundi 245 vimesajiliwa vyenye wanachama 2788. Mheshimiwa Katibu Mkuu, kabla ya Eleza mafanikio tulionayo, lakini vyema tukaijua takwimu ya wanamwanza ambao wako kwenye dawa za kufubaza ambao wako kwenye kliniki zetu. Tuna jumla ya waviu ambao wako kwenye kliniki zetu 107,673. Hiyo ndio namba ambayo tuko nao wanaoendelea na matibabu. Mafanikio tuliyoyapata ni pamoja na kuzifikia 95 tatu zote, lakini waviu wamehamasishwa kujiunga kwenye vikundi vya kuwezeshana kiuchumi, lakini wadau NGO kujitokeza katika utekelezaji wa afua za VVU, lakini tumeweza kuwa na upatikanaji mzuri wa kondom kama moja ya afua za kujikinga na VVU ukimwi.